Halo.
Uchebe, mambo vipi?
Poa, niambie.
Poa, ndugu yako hapa Soudy Brown.
Nakujua, ongea.
Sawa sawa, wapi hiyo?
Naelekea Arusha na Vunja Bei.
Ah, kule ndo mambo ya appearance na nini eh?
Eh, na pia na fundi social appearance.
Basi ndio kama fundi yani maarufu.
Ndio fundi star, fundi ambaye nikienda sexy ambayo imesimama. Vunja Bei hana baya, niambie.
Sawa sawa. Hivi unakuwa unalipwa au inakuwaje? Yani au unatoa tu favor?
Kozi nimeacha kazi zangu, lazima nilipe mzee. Nimeacha vitu vingi sana ofisini, kwa lazima nitoe riski ambayo nimeridhika nayo. Kwa hiyo mtu ambaye hakuiti kufanya, sababu ni mtu unatoa kazi na kufanya poteza muda mwingine na vitu vingine vinaenda.
Sasa na wateja wako vipi sasa wa garage?
Wateja wangu na vijana naendelea na kazi, nashukuru Mungu.
Haiathiri hata kidogo eh?
Haiathiri kwa sababu kazi inaendelea na vijana zaidi ya 9 sasa pale. Kwa kazi inaendelea kutoka kwangu mimi.
Hivi wewe ulikuwa unakwama wapi?
Kwenye nini?
Kwenye kumbebesha ujauzito Shilole.
Kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga, vitu vingine havifosiwi ndugu yangu Sudi. Uko na watoto wangapi?
Sasa wambea wanasema kwamba wamemsikia kwenye mambo ya kuogeshana ogeshana ya Aunty Ezekiel, Shilole anasema eti kwamba na yeye ni mama kijacho.
Jambo la kheri hilo.
Hivi haiwezi kawa yako kweli? Manake juzi kati tu hapa.
Tusubiri.
Eh?
Tusubiri.
Tusubiri eh?
Mimba haijifichi bwana.
Hivi akiwa wako itakuwaje?
Ah, vyote vitu vya kheri. Mtoto mimi sio kumkataa mtoto, maana nakipenda kama watoto.
Eh, utakiwa kukataa kweli.
Mwanaume ambaye anayejua kutafuta riziki akatafuta kwa jasho lake, hawezi kutafuta hata mtoto. Ukiona mwanaume anakataa mtoto ujue huyo hajiwezi kimaisha yake.
Kweli. Au damu zenu zilikuwa ziendani ni na Shishi?
Tuzungumze vitu vingine ndugu yangu, niko Arusha sasa hivi. Nashukuru Mungu anatafuta riziki, ndio vitu vya kuzungumza Sudi.
Ukiwa naye aliwahi kubeba kibendi?
Sudi.
Eh.
Nashukuru Mungu nimefika Arusha, nataka nijiandae kwenda kuswali Ijumaa inshallah, nikitoka nipigie Muislamu.
Halo Shilole.
Niko kwenye sherehe, niko kwenye treni huku, kwenye ufunguzi wa treni huku.
Ongera mama Kijacho.
Siwezi kuongea.
Ongera kwa kuwa la kibendi. Naomba nikupigie vigelegele. Halo. Shishi. Shilole.
Hello?
New Mziwanda.
Oya.
Mziwanda kama Mziwanda.
Yeah, man.
CEO wa Lastborn Records.
Niambie mzee.
Bana, ndugu yako hapa wa damu naitwa Soudy Brown.
Ishi vipi?
Asepoa wapi hiyo?
Niko home sasa hivi.
Bana, nilikuwa kwenye na wambea huko. Wambea wanasema eti kazi aliyoishindwa Nuhu Mziwanda pamoja na Uchebe, mpiga picha kaiweza.
Sijakuelewa.
Si nani? Sasa hivi Shishi ana kibendi.
Yeah, good for her.
Sawa, wambea wanasema kwamba eti wewe ulishindwa, Uchebe naye akaishindwa, mpiga picha kaweza.
I don't know, mi sitaki sana kujaji hayo mambo sababu sasa hivi ujue tushakuwa watu wazima eh. Breezy. Kwa hiyo kama yeye kapata ujauzito it's cool, ni jambo zuri kwake, Mwenyezi Mungu amjalie ajifungue salama.
Eh.
Mi sina cha kuongea zaidi. Kwa hiyo kila kitu ujue kinatokea kwa sababu na kila kitu kwa Mwenyezi Mungu anakuwa anapanga, umeelewa? Kwa hiyo kama Mungu kaamua apate ujauzito this time, cool, mimi namuombea, naamini atakuwa mtoto mzuri sana.
Kwani we haukutamaniki kuzaa naye?
Ndugu, swali lako gumu sana. Sababu huyo mwanamke tushaachana miaka 5 imepita. Sasa nashindaga kuelewa hata kwa nini mimi napigiwa simu bado kuhusu issue za huyo mwanamke. Tushaachana, mimi nina mambo yangu na yani nina vitu vyangu vingine kabisa. Kwa hiyo yani mimi siwezi kumwombea mabaya, alafu mimi mtoto wa kiume unajua eh. Kwa hiyo lazima niwe na ule uume wa kusema huyu mwanamke lazima survive, sababu wanawake si unajua wako dhaifu kuliko sisi. Yeah, kwa hiyo mimi ninapoona anafanikiwa au anapata kitu ambacho yeye alikuwa ana wish kupata, it's cool na ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo yeah, aendelee kuwa hivyo.
Ukipewa nafasi umchagulie jina, utampa jina gani mtoto anayezaliwa?
Hiyo ni siri yao baba na mama.
Kipindi uko na nani na Shilole, nani Romi 3D alikuwa nyapi nyapi?
Nani?
Mpiga picha alikuwa hawanyapi nyapi.
Hapana, sababu mimi mpiga picha mwenyewe hata simjui.
Ah.
Yeah.
Kaladodo.
Mi hata simjui. It's cool. Yani kwake yeye sawa. Ujue madodo yako mengi Breezy bwana. Watoto wakali wako wengi. So tunaelewa. Umeelewa? Mimi huyo mpiga picha simjui, wewe ndio unaniambia hapa. Nilisikia tena kuna mtu wa gereji. Umeelewa? Na pia nimesikia huku huku kwenye you head hivi hivi unanipigiaga simu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, maisha acha tu yaendelee, yeah, move on. Nafanya sema kama kikubwa zaidi mimi nataka kumwambia bidada, sababu nimeishi naye sana, kuwa a focus sana kwa kile kitu ambacho anaweza kukifanya. Umeelewa? Ujue mambo ya kutambiana, si mpenzi huyu mpenzi huyu, ni mambo ya kishamba sasa hivi. Yule kashakuwa, umeelewa eh?
Ndio, mchane.
Inabidi angalie, kuna vitu inabidi aangalie this time around. Mimi sasa hivi Breezy huwezi jua hata mimi na date na nani. Umeelewa?
Mchane, mchane baba.
Hata kama nikiposti mtu, nitaposti mtu, lakini you will never know kama huyu mimi mtu na date naye au si date naye. End of the day unakuja kuonekana huna maana. Mambo ya kitoto ambayo mimi na yeye tushayafanya miaka 5 6 iliyopita. Umeelewa? Sasa kama bado anaendelea na mambo hayo atakuwa anafeli. Mpenzi wako mposti for love, simposti for show off. Kwanza unaimheshimu, mimi nahisi Sudi huwezi hata kumfanya hivyo eti aonekane hivyo, yani aonekane hivyo, yani hivyo, yani haiwezi kawa hivyo kwa mtu ambaye una future naye.
Kweli. Kauli hizi ndo zile zinaitwa nikisema nimesema na sifuti.
Breezy.
Mzee baba, samahani lakini.